Kusisitiza kwamba mbunge anatakiwa kulipwa mshahara au posho kutokana na kuhudhuria na kushiriki mijadala ya Bunge, na kwa kuwa wabunge ni wawakilishi wa wananchi katika kusimamia serikali, kutohudhuria bungeni na kususia kutoa mchango wa mawazo ni kushindwa kutimiza wajibu wake wa kibunge, na kwamba si sahihi na halali kwa mbunge kupokea posho na mshahara bila kufanya kazi. Kutokana na kitendo hicho cha wabunge wa CUF, kiti kilitoa uamuzi ufuatao, na nukuu: "Kwa sasa natamka tu kwamba wabunge waliotoka nje ya ukumbi kwa shughuli zisizokuwa rasmi kwa maana ya bunge hili, basi hawastahili kulipwa posho zinazohusika kwa siku zote ambazo watakuwa nje mpaka hapo tutakapotangaza utaratibu mwingine, kwa sababu waliokwenda kuyafanya wala hayahusiani na shughuli za bunge letu." Napenda kuwakumbusha waheshimiwa wabunge kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 146 fasili ya kwanza ya kanuni za bunge, wajibu wa kwanza wa kila mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake. Jambo hili linapaswa kuzingatiwa na kila mmoja wetu. Kitendo cha baadhi ya wabunge kutoka nje mara baada ya kujisajili na hivyo kutohudhuria vikao ni ukiukaji wa kanuni ya 146 fasili ya kwanza inayomtaka kila mbunge kutekeleza majukumu yake kwa kuhudhuria vikao vya bunge na vikao vya kamati. Hivyo basi, kwa kuwa jambo hili halikubaliki na kwa kuwa miongozo kadhaa imetolewa kuwasihi waheshimiwa wabunge wasitoke nje ya ukumbi wa bunge kwa shughuli zisizo rasmi, lakini vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea na hivyo kuleta tafsiri mbaya ya chombo hiki na kuathiri mwenendo mzima wa shughuli za bunge. Kutokana na maelezo hayo pamoja na masharti ya kanuni ya 5 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge, naagiza kwamba wabunge wote wanaojisajili na kisha kutoka ukumbini kwa kususia kushiriki mijadala ya bunge hawatastahili kulipwa posho kwa siku zote